Katikati ya jiji la Dar es Salaam, mikakati ya nguvu inafanyika katika kubadili hali ya utendaji wa vyombo vya habari.
Tulikuwa wadogo wote, tulikuwa katika not more than 30.
Wanawake wapatao 13 katika tasnia ya habari wamejipanga kuleta mapinduzi katika lenzi ya kijinsia, wakitumia vyombo vya habari kama nyenzo kuu ya mawasiliano.
Tulibuni mbinu ya kutumia vyombo vya habari. Tulikuwa tunaita kwa Kiingereza bank style, lakini kwa namna ya kila mtu aelewe ni kutumia vyombo vingi kwa pamoja katika kutoa habari moja. Lengo ni kila Mtanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu tulikuwa tu sio kwamba tunatumia tu vyombo vingi, lakini tunatumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Hapa ndipo hadithi ya TAMWA ilipoanzia na wanawake wa nguvu waliohusika kuanzishwa kwa chama hiki kilichotimiza miaka 36 hivi sasa.
Kilianzishwa kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kupaza sauti za waandishi wa habari wanawake wenyewe katika tasnia, lakini la pili, kupaza sauti za wanawake wanyonge.
Historia ya TAMWA ilianzia mwaka 1986 wakati ambapo vyombo vya habari vilikuwa vichache, lakini pia uwakilishi wa wanawake katika vyombo hivyo ulikuwa mdogo sana.
Kwanza tulikuwa hatueleweki na wenzetu waandishi wa habari, kwamba nyie waandishi wa habari wa kike mnatafuta kitu gani? Umeona, hatueleweki, hatuaminiki, kwa sababu mfumo dume umo kwenye nyanja zetu hizi za kazi, na kwenye uandishi wa habari au vyombo vya habari ndio ulikuwa umejikita haswa. Kwa hiyo ilichukua muda kwa sisi kutaka kuweka kujitutumsha kama waandishi wa habari wanawake, kuonekana na sisi kwamba tunaweza.
Kwa hiyo ilitusaidia sana kwa sababu TAMWA kazi zetu zilifahamika kila mahali.
Sasa tumesema tunatoa gazeti. Sasa hii gazeti tuite nini? Tumeita Sauti ya Siti, maanake wakati ile pia alikuwa Siti binti Saad, alikuwa mwimbaji zamani, kashafariki, lakini mwimbaji wa mwanzo Tanzania, yani kajitokeza akiimba habari ya haki za wanawake. Kwa hivyo tumeamua kuita Sauti ya Siti.
Tunashukuru mpaka sasa hivi tumeweza kutoa matoleo 40 na tumeweza kuyasambaza vijijini kwa watu wengi, Kiswahili na Kiingereza.
TAMWA, chama kikongwe kuliko vyote vya uandishi wa habari nchini, ni jina maarufu sana hasa pale panapohusika masuala ya ukatili wa aina yoyote ile wa kijinsia. Mafanikio yake ni mengi sana. Katika miaka hiyo 36, TAMWA kwa kutumia vyombo vya habari kama nyenzo kuu ya kufikisha ujumbe katika jamii, imebadilisha mienendo ya jamii kupitia uchechemuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia na hatimaye kupatikana kwa sheria ya kujamiiana SOSPA ya mwaka 1998. Katika njia ya kujitanua zaidi, TAMWA imefanikiwa pia kukusanya wanachama zaidi ya 200 Tanzania bara na visiwani, ikiwa na mtandao wa wanahabari waaminifu zaidi ya 400 na kutekeleza miradi ya kimaendeleo zaidi ya 40.
TAMWA tumekuwa tukifanya kazi ambayo inaendeleza namna ambavyo shirika hili lilianzishwa. Lile lengo la shirika hili kuanzishwa ndilo hasa tunaloliendeleza mpaka hivi sasa, ambako tunahakikisha ya kwamba tunapiga kelele pale tunaposikia ukatili wowote wa wanawake, kwa watoto na kwa wasichana. Lakini mbali ya hayo, tuna miradi ambayo tunaendeleza kama miradi ya kuwawezesha wanawake katika uchumi na katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwa mfano, kwa sababu hivi sasa bila kuweza kuwaelewesha wanawake namna ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo litasababisha pia waweze kuachwa nyuma.
Kitaasisi pia tumeweza kukua, Tulikuwa hatuna wafanyakazi wa kudumu, lakini sasa hivi tuna wafanyakazi kama 25 hapa TAMWA Zanzibar. Tuna ofisi yetu ambayo tunaishi, lakini pia tuna kituo cha jinsia Zanzibar ambacho ni kina ghorofa mbili, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kujenga moja na tushafanya finishing katika ground level. Na tunashukuru sana pia hata kwa bara, tuna shamba letu lipo Kibaha.
Tumefika hapa Misugusugu Visiga kutembelea eneo la TAMWA ambalo TAMWA wamedhamiria kufanya kilimo, na sisi Wizara ya Kilimo tuko tayari kusaidia kuwezesha hilo zoezi la kilimo kwa kupima afya ya udongo katika eneo hili ili kuweza kujua ni mazao gani yalimwe kwenye eneo hili na pia mbolea zipi zitumike kwa wakati gani.
Mafanikio ya TAMWA ni juhudi za wanachama wote kwa umoja wao katika kuchechemua na kuhakikisha kunakuwa na usawa wa kijinsia katika siasa, uchumi na jamii. Kutokana na hali iliyojitokeza hivi karibuni ya kudhoofisha utendaji kazi na heshima ya waandishi wa habari wanawake nchini, TAMWA imeanza kuangazia suala la rushwa ya ngono ndani ya vyumba vya habari. Nini sababu na ukubwa wa rushwa ya ngono katika vyombo vya habari na mchango wake katika kudhoofisha taaluma ya habari inaelezwa.
Athari ya ngono katika hizi kazi inakuja kuharibu kabisa kazi. Unapoathirika kisaikolojia, unakuwa hujiamini na unaona kama vile wewe ndio mkosefu na sio yule ambaye amekutendea, kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo natakiwa wote tuwe wakakamavu katika kutetea haki zetu na kuhakikisha kwamba mtu ambaye anafanya kazi pale ni sawa sawa na yule mwingine ambaye ni mwanaume.
Tunapoangalia mustakabali wa TAMWA, tunaona ikiendelea kubadili hali ya utendaji katika vyombo vya habari kwa kufanya uchechemuzi unaopunguza ukatili wa kijinsia. Miongoni mwa matunda tunayojivunia ni mabadiliko ya sheria ya makosa ya kujamiiana SOSPA.
Ni asasi chache sana zinazoweza kushirikiana na serikali. Kwa wakati huo TAMWA iliweza kushirikiana na serikali, tukaja na sheria ya SOSPA ambayo inafanya kazi mpaka sasa. Ina mazuri yake, lakini pia kuna mambo ambayo sasa hivi yamejitokeza, inabidi pia na yenyewe ifanyiwe maboresho fulani ili jamii iweze kuelewa. Lakini mbali ya hayo, TAMWA imeweza kurecruit wanachama wake kuwaingiza kwenye siasa, na mmoja wa role model wetu alikuwa hayati Bibi Titi Mohamed. Lakini niseme imefika hatua nyingi sana. Bila shaka waliosoma wengi kupitia TAMWA na waliopata ajira ni wengi kupitia TAMWA.
Nimeweza kupata mafanikio makubwa kupitia TAMWA. Fanikio la kwanza ni kupata mafunzo ya nje ya nchi, ambapo nilifanikiwa kwenda nchini Zambia kujifunza zaidi masuala ya habari na wenzetu wanavyofanya kazi, hasa katika hizi taasisi zisizo za kiserikali za kutetea haki za watoto na wanawake. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema najivunia zaidi ni kusomeshwa na TAMWA. TAMWA wamenisomesha mimi master ya uandishi wa habari.
Nilipoanza tu kazi ya uandishi wa habari, TAMWA ikanipa fursa ya kufanya kazi na shirika la utangazaji Norway mwaka mmoja, lakini vile vile nikafundisha chuo kikuu cha Gimlekollen pale Norway. Nilifundisha digital na audio editing. Kwa hiyo nilipopata ile fursa ndio ikaweza kufungua kila kitu. Kwa hiyo naishukuru sana TAMWA, lakini sana namshukuru babangu mzazi, ambapo nilipoanza tu kazi akaniambia, ingia TAMWA uwe mwanachama, kumbe kuna fursa. Kwa hiyo TAMWA ni nguzo ya mwandishi wa habari mwanamke kuiegemea, na shauri hivyo. Asante TAMWA.
Matamanio yangu ni kuona kalamu zetu zinakuwa bora zaidi, tunafanya majukumu yetu kwa kuzingatia misingi ya taaluma zetu, na zaidi kuwe na mgawanyo sawa ndani ya vyombo vya habari.
Mgawanyo sawa wa majukumu, mgawanyo sawa wa rasilimali, mgawanyo sawa wa fursa mbalimbali. Na pia natamani kuona wanawake wanahabari, hasa wenzetu ambao wako pembezoni, wakifikiwa na fursa mbalimbali ikiwemo za mafunzo, kwa kuwa wao ndio wanaishi kule na wananchi wale wa kawaida kabisa, wananchi wa hali ya chini kabisa. Kwa natamani kuona wanahabari wanawake ambao wako pembezoni wanawezeshwa kitaaluma, wanawezeshwa kupata mafunzo mbalimbali ili wawe mstari wa mbele kwenye kuripoti masuala mbalimbali ya wananchi na hasa kwenye masuala ya maendeleo na changamoto zao.
Siku ya leo ambayo sasa tunasherekea TAMWA miaka 36, tunaisherekea huku tukifurahia kwamba tunao viongozi wanawake katika ngazi ya juu kabisa. Tunaye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ambaye ni rais wetu, ambaye yeye anaongoza pale juu, na hivyo wanawake na wasichana wanaona kumbe inawezekana. Na kwa miaka hii michache ambayo amefanya kazi yake vizuri, wanawake nao wanaona, hata Watanzania na dunia nzima inaamini ya kwamba sasa wanawake wanaweza wakafanya kazi na kuweza kuendesha nchi kubwa kama Tanzania.